Kuna wanawake wawili walijitokeza kumuoa Amina. Haikuwa jambo dogo, sababu kuna wanawake ambao walimtamani Abdullah na hakumtamani hivi hivi, kwa sababu wao walisoma Taurati. Fatima binti Murra na Ruqayya ndio wanaotajwa katika historia, na Ruqayya binti Naufal ndio waliojitokeza kama tulivyoeleza kwamba kumpenda Abdullah, kwa sababu Abdullah alikuwa akiitwa Misbahu la Harami, kwa sababu nuru ya utume ilikuwa ipo katika nini? Katika paji la uso wake. Taurati sahihi na Zaburi sahihi na Injili sahihi zaeleza kwamba wale wazee ambao nuru za utume zipo, kwamba katika mili yao kumebeba mitume, basi walikuwa wakionekana nuru katika nyuso zao, zilikuwepo nuru katika nyuso zao. Ni saratu saraa nuru nubuwatihi fi asariri ghurarihimul bahia. Kwa jumla hapo tunaonyeshwa kwamba ni mabwana wakubwa ambao walikuwa ikitembea usiku, nuru ya utume katika nyuso zao tukufu. Sasa hawa wanawake hawa waliona nuru ya Abdullah katika uso. Fatima binti Mura aliwahi kumtamani akataka afanye naye sifahi jahilia, uchafu, zina. Lakini huyu Ruqayya tumeshaeleza sana, naye alimtamani Abdullah ili tu amzae mtume. Alipokwenda kuposa kwa Bi Amina, Abdul Muttalib alimshika mkono mwanaye Abdullah kwenda kwa Bani Zuhura kwenda kumposa Amina. Kwa nini Amina? Kwa sababu Amina katika wanawake wote wa mji ule wa Maka hakuna mwanamke ambaye alikuwa ni bora kuliko yule kwa tabia na kwa kila kitu. Hakuna ambaye alikuwa akimshinda ubora yule. Kwa hiyo ndio Mwenyezi Mungu alichagua kwamba Mtume Muhammad yule awe ndiye mama yake. Kwa nini? Allahu a'lam, Surat Al-An'am. Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalatahu, Mwenyezi Mungu ndo anayejua mahala atakapoweka utume wake. Walimchagua Amina binti Wahab kuwa ndiye mama wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuona vile bi huyu Bi Ruqayya binti Naufal akatunga shairi akiimba mitaani ovyo ovyo akisema, alaika bi ali Zuhrata haithu kanu wa Aminata allati hamalati ghulaman tara almahdiya hina naza alaiha wa nuran qad taqaddamahu amama, akisema kwamba shikamaneni na ukoo huyu wa Zuhura, nyinyi Waarabu, nyinyi shikamaneni na huu ukoo wa Zuhura, lakini na haswa haswa Amina ambaye kambeba mtoto mtukufu sana. Tunaweza tukasema ni nakara lifadati nauiya min anwa'i almukhassas, kwamba mtoto maalum mwenye utukufu wa hali ya juu sana, taadhimu na nauiya. Lakini taral mahadiya hina naza alaiha, utaona kitu kitukufu sana, mwongozaji mtukufu sana pindi nazaa alaiha, atakapopambana naye, atakapokutana naye kimwili Abdullah. Wa nuran qad taqaddamahu amama, na utaiona nuru hakika imemtangulia mbele yake. Ni shairi hizi ambazo alikuwa huyu mwanamke kwa usomi wake na kwa mambo aliyoyapata ya kiilmu kutoka kwenye Taurati na Injili, anajua kwamba atazaliwa ambaye ni nuru, na hii ndio Qur'an inaposema qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, hakika imekufikilieni kutoka kwa Mwenyezi Mungu nuru ambaye ni Mtume Muhammad na kitabu kinachoweka wazi mambo yote. Aliyetafsiri hivi kwamba nuru ni Mtume Muhammad ni Imamu al-Mufassirin Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya kupata ujauzito Bi Amina, Abdullahi aliwahi kukutana na Ruqayya binti Naufal, yule mwanamke aliyetaka kufanya naye machafu. Abdullah akamwambia, vipi lile shauri lako, asemaje? Sasa sikutaki kabisa, kwa sababu kile nilichokuwa ninakiona sikioni tena.
Katika uso wako. Kwa nini? Mwenyewe si yupo sasa. Ile nuru ni kwamba intakala min Adam alayhi salam ila nabii sallallahu alayhi wasallam, imegura imehama kutoka kwa Adam alayhi salam mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa alipopata ujauzito tayari mwenye nuru yake yupo ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hapo ndio genetics imefikia mwisho, kwamba genes, vinasaba, intisab imefikia mwisho hapo, kunasibika Mtume sallallahu alaihi wasallam kama hapo ndio mwisho, za mwenyewe kashazaliwa ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ama yeye Mtume Muhammad alizaliwa vipi? Na je, hali hii ya kwamba Mtume ni nuru, ni mwongozo, waliuona hawa mabwana wakubwa? Hii nuru ya Mtume Muhammad na mnyororo huu kutokea kwa Adamu alayhi salam, maana unaweza kuita ni mnyororo mpaka anazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mnyororo wa miaka mingi sana, makarne na makarne na makarne na makarne mpaka anazaliwa Mtume Muhammad. Sasa hii aliita mnyororo, sio mimi, kaita mwenyewe babu yake Mtume mzaa, babu yake wa pili Mtume Muhammad, babu yake wa kwanza Mtume Muhammad, Abdul Muttalib. Abdul Muttalib alipozaa mtoto wa 10 ambaye ni Abdullah, aliota ndoto, asema raaitu fil manami kaanna silsilata fiddati kharaja min dhahri, nimeota usiku kama kana kwamba mnyororo wa fedha umetoka kwenye mgongo wangu. Lakini jambo la ajabu, asa tarfan fil ard fi sama wa tarfan fil ardi wa tarfan fi sharqin wa tarfan fi gharbin, kwamba mnyororo huo ncha moja iko juu mbinguni, ncha nyingine iko ardhini, ncha nyingine iko mashariki, ncha nyingine iko magharibi. Asema katika ile ndoto, kisha ikageuka ukawa ni mti. Ule mnyororo ukageuka ukawa ni mti mkubwa, lakini matawi yote ya ule mti ni nuru. Kwa nini? Ile nuru ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ghafla watu wa magharibi na watu wa kaskazini, watu wa magharibi na watu wa mashariki wakaja kukumbatia ule mti. Hii ndoto anawahadithia wazee waliokuja kuuliza swali, lima samaita bismi alladhi lam yakun li ahadin min ahlik, mbona wewe bwana umemuita mtoto Muhammad jina ambalo halipo kwa yoyote katika watu wako? Kwa sababu nadhani wale kina Sufyan bin Mujashi'i, Ahatu bin al-Jallah, wale Rabi'at bin Humra, wale ni watu wa Madina kule, sio watu wa huku. Hakuna mtu yoyote ambaye kawahi kumuita mtoto wake Muhammad. Wewe mbona umemuita? Sema arju ayahmadahu ahlul mashriqi wa ahlul maghribi kulluhum, natarajia watamsifu sana watu wa mashariki na watu wa magharibi wote. Watu wa mashariki na watu wa magharibi ni hawa watu wa mashariki hawa ni hawa jamii ya watu wa Persia, Wajemi. Na katika alam al-ajamii, katika watu wakubwa kabisa wa Uajemi ni Imamu Bukhari. Imamu Bukhari kutengeneza hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzichunga kiasi kile, sababu Imamu Bukhari kazaliwa Bukhara. Bukhara ni Uzbekistan. Uzbekistan ni sehemu katika Persia, eh? Lakini Imamu Muslim al-Kushairi yule ni mtu wa Irani. Imamu Muslim ambao kuna Sahihi Muslim na Sahihi Bukhari. Imamu Muslim kazihifadhi hadithi za Mtume Muhammad, kazichunga, ni sifa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini yuko Imamu Tirmidhi mwenye Sunan, yule Abu Isa at-Tirmidhi, sio Abu Bakari at-Tirmidhi, ni Abu Isa at-Tirmidhi. Yule naye ni katika watu waliochunga. Lakini angalia watu wa magharibi, nakala nyingi wanazoziandika. Kitazama kitabu Muhammad and Muhammadism utaona jambo la ajabu kabisa.
Yuko yule padre anaitwa Boswith Smith. Sasa if ever any man had a right to say he ruled by a right divine, it was Muhammad, for he had all the power without its support and instruments, kwamba ikiwa ataweza kutokea mtu katika ulimwengu adai kwamba ametawala kwa sheria za Mungu zilizokuwa sahihi kabisa, lazima wewe ni huyu Muhammad, sababu yeye alikuwa na utawala uliokamilika, maana yake bila kuwa na nyenzo za utawala, hana mabomu, hana vifaru, hana nini wala vifaa vya huo utawala, lakini utawala wake ni kusema kasema Mungu, kasema hivi, jamani, acheni hivi. Watu wanaacha, wanakuwa ni jamii nzuri na jamii ambayo iliyotukuka. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, imeonekana ni jambo muhimu sana kuizungumza nasabu yake, ametokea wapi mpaka anapozaliwa, kwamba uzao wa Mtume Muhammad, hili ni jambo lingine, lakini nasabu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu ametuafikisha, ametujalia kwa pamoja na taksiri zetu tulizokuwa nazo na taajizi na ajiz nyingi ambazo zipo, tumezungumza kwa namna hiyo, pamoja na khalal zilizokuwepo. Alkamalu lillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu.